Naitwa Patrick Sirma, karibu sana kwa video ya siku ya leo. Leo ndio ama sasa ndio natoka kwa ofisi and naelekea kwa nyumba. Nataka niende ni record videos. Na nimeamua ni drop Porojo Plus na ikuwe ni YouTube channel yenye naweza kuja na kufunza watu jinsi ya kufanya videos, not even videos but videos ya jinsi ya kutengeneza ama jinsi ya kufanya kompyuta. Yani nataka nifanye in what we call in English teach computer stuffs and a lot of stuff ndafanya, maybe naenda kufigure out, hata sijajua ni which stuff, but I have a lot of skills kwa side ya computer, especially software. Kuna pia hardware. Kwa software we have kutengeneza websites, kuna also tricks of use fixing your minor issues na computer. We have a lot of stuff kwa computer software yenye hata sitataja zote, and then kuna hardware kurepair computer, kuna hizo stuff. So kitu ya kwanza nikifika kwa nyumba naenda of course kukunywa chai, napenda chai ama coffee this good evening. Then after that niende sasa ni change Porojo Plus ikuwe Patrick Sirma. Then from then ni maybe naweza delete videos, hata sijui ndaenda kudelete ama naenda kufanya nini. Then after kumalizana na hiyo, then nitengeneze video, nianze ni upload videos, nikuwe mwalimu tu wa kompyuta ama namna gani. Nimefikiria hivyo kwa sababu nitakuwa very useful wakati nitatengeneza such kind of videos than kutengeneza videos yenye nimekuwa nikitengeneza ya awali, na hivyo ndio nabadilisha. Na anybody mwenye amesubscribe, niko na almost 120 something subscribers and I'm thankful. I think if I will change even the YouTube name and everything, people watashangaa, but naomba muelewe, nataka niwasaidie sasa, nitakuwa more useful ya nawasaidia zaidi wakati ndawafunza skill ya computer and of course hiyo ndio itasaidia. Na nataka nifanye kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu there are very few people wenye anafanya, hata sijaona, hata nisaidie watu ya nimerealize kuna watu kuna shida na kompyuta ya ukweli. Watu wanataka kujua jinsi ya kutumia kompyuta, wanataka tricks, wanataka kila kitu, but imefunzwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa nataka mimi nilete kwa lugha ambayo tunaelewa wote, which ni lugha ya Kiswahili, na kwa hivyo nadhani kwamba nitakuwa nimesaidia watu sana. Tunajua lugha ya Kiswahili kwa countries mingi sana. Kuna Tanzania, kwanza Kenya penye niko, of course Tanzania, Uganda and I think East Africa countries and also worldwide. Watu wengi wame travel, watu wengi pia wamejifunza lugha ya Kiswahili. So nataka nifanye mambo na kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Hey, sijui hata inakaa namna gani, video imekuwa dark. Natembea kwa njia naelekea kwa nyumba after nimetoka kwa job. So nataka nikuombe kwamba usubscribe to our videos kama hujai subscribe to these videos. Naenda kuchange anyway, sijui subscribers wa awali watafikiria namna gani kwamba mimi nimebadilisha YouTube channel, na of course sijui wengine anaweza sema yeah, ama ni hivyo nilikuwa nimefikiria, nimeenda nika create a YouTube channel but nikaona already niko na one something subscribers, na hivyo nimeamua kwamba heri niende nibadilishe juu hata kuwa hizo 120 subscribers haikuwa rahisi. Kitu ya kwanza. Ya pili, hawa watu pia wanataka kuelewa mambo na kompyuta, na sidhani kama kuna mtu ata subscribe, but anyway itakuwa sawa. Sasa tukutane kwa video yenye naenda kutengeneza after this.